Tushafika eneo la tukio. Sasa unataka kumpeleka hadi kule tukionekana je?
Sasa kwa nini unajificha?
Na sasa najificha tukiakituona sisi tumo kwenye kesi. Baba, tushafika eneo ni hapo hilo.
Ah, nimekuelewa. Nyumba ile pale. Nyumba ile fence ya Sumani Rungi hiyo.
Ah, pale.
Ah.
Sasa mimi naondoa hofu.
Au sio?
Yaani mimi huko nawaletea mtu na mfinyanga finyanga, yani nyinyi wenyewe hamwezi kuamini.
Baridi, lakini hakikisha unarudi naye.
Au kikubwa umlete tu hapa hapa. Yaani akiwa mzima tumpeleke polisi akiwa mzima.
Yule pale.
Yule. Hapo bwana.
Yule pale.
Sasa mtu wenyewe mdogo, mbona mnajificha? Sogeni huku basi msiogope.
Sasa si ndio yule pale mfuate.
Ndugu yangu, yaani mnamuogopa mtu kama yule? Mimi ngoja niwaonyeshe sasa hivi dakika 0 naenda kumfinyanga finyanga hapa nawaletea mtu kwenye kiroba.
Usiue baba eh?
Aya, wewe subiri hapa, wewe utaona show yangu utakapopiga.
Lakini hakikisha unarudi naye ile usiue.
Ah, sawa, subiri hapo.
Nganganga. Kibiki.
Mba.
Kibiki. Kingingingi wanjiti.
Nilikuelelea kiluki, kiludi.
Hapo nasikia ya.
Nilikuwepo ile.
Bwana huyu mtu bwana chapa ndani.
Ukombozi.
Mkombozi.
Ndio ujue maisha ilivyokuwa. Yaani ukiona mateso yanakaribia ujue neema inakaribia.
Yaani bwana yule jamaa tumemchoka sana, kazidi kutuonea bwana.
Yule anatuonea sana. Hiyo sauti ya nani sasa?
Anapigwa sasa yule jamaa.
Sikiliza.
Hakikisha anamleta.
Sikiliza sauti vizuri.
Bwana taua bwana. Basi ndio kamsaidia kama vipi jamaa asiue.
Acha uliwe tualetea hata maiti bwana.
Maskini wamembongonyoa. Wamemgologojoa.
Mieje.
Mimi nilimuona tu kama yule pale plastiki boila ule kwa kizungu hamna kitu.
Na mimi niliamini wapi kulikuwa na vyuma viwili, kile kikubwa kakishindwa.
Hakuna lolote. Sasa nakuja kupigwa na mtu kama huyu. Kaingia ndani. Tuondoke sasa.
Wewe unaenda kwake sasa.